Storm.
Naam, basi bila shaka mtazamaji wa Malenga Lugo Channel, niko hapa maeneo ya kwa Mwango sasa hivi ambapo nimeweza kumtembelea ndugu yangu hapa ambaye ni fundi wa viatu. Kama unavyoona ni kwamba unaona hapo kuna kanda za viatu, vile vile pia socks ziko hapa za viatu na fundi mwenyewe bila shaka yuko hapa, lakini nitakuwa namuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na biashara yake hii ya kushona viatu. Labda pia atatuambia jina lake. Naam.
Kwa majina naitwa Fundi Ushindi, fundi wa viatu kwa Mwango.
Naam, hili jina la Ushindi lilikuja vipi mpaka ukaitwa Ushindi?
Hili jina lilikuja kwa sababu nilikuwa ninafanya biashara na hii biashara nikaona kwamba inanawiri, kwa hivyo nikaweka ile jina la Ushindi.
Na biashara hii ulianza vipi ama ulianza anza vipi? Yani kwa nini uliamua kufanya biashara hii ya kushona viatu?
Kwanza biashara hii nilianza chini, nilikuwa niko nilianza mahali nikawa najifundisha, alafu nikaamua nikajikata ili nijiendeleze. Lakini sasa nilipoendelea nikaanza kupata customer mpaka saa hii ndio nazidi kuendelea.
Na labda utuambie changamoto ni gani zile ambazo unazipitia kama mwanabiashara wa kushona viatu? Unapitia hali ngumu zipi ama changamoto gani?
Changamoto ni nyingi. Changamoto huwa saa nyingine mtu anakuja unamshonea viatu, anaenda anasema atarudi, hatarudi. Sasa inabidi unabaki na mrundo wa magunia ya viatu na mwenyewe huwa katika hapa mahali ambapo niko kunahitaji kulipwa. Sasa unakuta nabaki na viatu na viatu sio pesa, huwa nahitaji pesa.
Na huwa unaingia saa ngapi masaa ya asubuhi? Majira saa ngapi ambayo huwa unaingia hapa?
Huwa naingia saa 1:30 na kutoka ni saa 12:30.
Na labda utuambie kuna wale ambao kwamba pengine wako na viatu ambavyo ama tuseme tu ni viatu aina gani ambavyo huwa unashona? Ni viatu aina gani?
Mimi nashona kila kiatu, viatu, mabuti, champali, hata mipira pia ukileta ninakushonea.
Asante sana. Bila shaka anajulikana kama Ushindi, ndio jina lake. Anasema alijipa hili jina la Ushindi kwa sababu ya hii kazi ambayo anafanya, kazi ya kushona viatu. Bila shaka anasema pia kazi ni kazi, anasema usibague kazi. Bila shaka endelea kusubscribe to our channel Malenga Lugo pale YouTube, alafu pia nenda pale kwa Facebook page yetu tafuta Malenga Lugo, vile vile pia kwa TikTok tafuta Malenga Lugo, ni follow na utabarikiwa.